وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Ni mara nyingine tukiwa tunaendelea na kitabu AHKAMUL~JANAAIZ wa Bid'aha, tuko bado kwenye mlango wa 13, as-salatu ala al-janaza, swala ya maiti. Kipengele cha mwisho ambacho tulikugusia, tulianza kuwazungumzia wale ambao ni sheria kuwaswalia. Tukasema wa kwanza ni atiflu, mtoto mdogo ambaye haja baligh, hata kama ni mtoto njiti, huyu ni sheria kumswalia, ijapokuwa si wajib, si faradhi kumswalia. Wa pili ashahidu, shahidi wa vita. Shahidi wa vita huyu pia ni sheria kumswalia, lakini si lazima kumswalia. Watatu ambaye tulimtaja ni yule ambaye aliyeuliwa akiwa anasimamishiwa hadi miongoni mwa hudud za kisheria. Kwa hiyo leo tunaanza na mtu wa nne, mimman tushra'u salatu alaihim, katika orodha ya wale ambao ni sheria kuwaswalia. Qala arrabi'u, mtu wa nne, alfajiru almunba'ithu fil ma'asi wal maharim, ni mtu muovu ambaye ameibukia katika maasi na mambo ya haramu. Ni mtu muovu, ni Muislam lakini anafanya sana maasi, anafanya sana mambo ya haram ambayo hayajamtoa katika Uislamu. Huyu akifariki naye vile vile ni sheria kumswalia. Qala mithlu tariki salati, mfano kama vile mtu anayeacha sala, wazakati, na yule ambaye hatoi zaka, maa i'tirafihi biwujubihima, angalizo, maa i'tirafihi biwujubihima, pamoja na kukiri kwake kwamba swala ni wajib na zaka ni wajib. Anakiri kwamba anatakiwa aswali, lakini kwa uvivu wake haswali. Anakiri kwamba zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, anatakiwa atoe zaka na uwezo anao, lakini anazembea. Qala wazani, lakini vile vile mfano wa maasi ni mzinifu ambaye anaamini kwamba zinaa ni haram, lakini bado anazini. Wa mudmini lkhamri, na mlevi. Almudmin ni mlevi huyu wa kudumu, sio kwamba kapata leo tu ndo basi, hapana, mlevi rasmi. Qala wa nahwihim min alfusaqi, na mfano wa hawa katika wale wanaofanya maasiya katika Waislamu. Kwa hiyo hawa ni Waislamu, mtu haswali, hatoi zaka, anazini, analewa, pamoja na kuamini kwamba kuacha swala haifai, yani ni haram, kutokutoa zaka ni haram, kulewa ni haram, kuzini ni haram, lakini bado anafanya. Sasa watu wa sampuli hii, fa innahu yusalla alaihim, hawa ni sheria kuwaswalia, illa isipokuwa annahu yanbaghi li ahli alilmi waddini, inawapasa wasomi an yada'u salata alaihim, wao wasusie kumswalia, wasimswalie. Kwa nini? Uqubatan wa ta'diban liamthalihim, ili kuwatia adabu na kuwakemea mfano wa mtu huyu, wale ambao wana matendo mfano wa matendo yake, wazinifu, wasioswali, wanapoona kwamba wasomi hawahudhurii kwenye mazishi ya watu wa sampuli hiyo, huenda kwao ikawa ni kemeo. Kama faala nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi. Nafikiri swali la mzee Yusuf leo linapata jibu, eh? Na Sheikh ametaja kabisa kuacha swala wakati ambao mtu anaamini kwamba swala ni wajibu. Maana yake ni kwamba shekhe haitakidi kwamba anayeacha swala kwa uvivu, kwa uzembe kuwa ni kafiri, lakini atakayekuwa kafiri ni yule ambaye ameacha swala kwa kuipinga swala, Huyu ni kafiri, hakuna shaka katika ukafiri wake. Kama ambavyo atakayeacha kutoa zaka kwa kupinga wajibu wa kutoa zaka ni kafiri. Atakayezini kwa kuamini kwamba zinaa ni halali ni kafiri. Atakayeelewa kwa kuamini kwamba na kuitakidi pombe ni halali, kafiri. Lakini yeye anaona kabisa na anaamini pombe haramu, lakini bado anaipiga, huyu ni fasik. Zinaa ni haram, lakini bado anazini, ni fasik. Pamoja na kuwa haya ni madhambi makubwa, lakini ili mtu akufuru kwa kuyafanya haya anatakiwa aitakidi uhalali wake. Kama anaona ni haram bado anafanya, maana yake nafsi yake bado inamsuta na hatofanya waziwazi, atakuwa anajificha ficha. Kwa hiyo hawa wanaswaliwa, isipokuwa tu viongozi na mashekhe wale ambao ni macho ya jamii, kwamba fulani mbona kafanya. Hawa wanatakiwa wasiwaswalie watu wa sampuli hii, ili iwe ni kemeo kwa wengine kwamba bana fulani unajua hajaswaliwa na fulani, hebu na sisi tuache hii tabia, tusije tukakosa kuswaliwa. Na katika hili kuna hadithi. Hadithi ya kwanza, an Abi Qatada qal, ni hadithi ya Abu Qatada radhiallahu ta'ala anhu, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha du'iya lijinazatin, anapoitwa kwenda kumswalia maiti, saala anha, anamuulizia yule maiti baadhi ya vitu vinavyomuhusu. Fa in uthni alaiha khairun qama fasalla alaiha, ikiwa watu watamtaja maiti kwa mambo mazuri, kwamba jamani, huyu mtu alikuwaje wakati mnaishi naye, mashallah, alikuwa 1 2 3 4 5, si ya kulazimisha, wanamueleza vile wanavyomjua. Akisifiwa vizuri, bwana mtume anamswalia. Qala wa in uthni alaiha ghairu dhalika, lakini ikiwa atasifiwa sifa tofauti, qala li ahliha, anasema kuwaambia wenye msiba, sha'nakum biha, pambaneni naye wenyewe. Walam yusalli alaiha, na wala hamsalii. Na maana sha'nakum biha, maana ya haya maneno katika yale ambayo yanaingia kwamba mshughulikieni pamoja na kumswalia, mswalieni wenyewe, mimi simo. Taban kuna hadithi zitakuja ziko wazi zaidi, lakini hii ndiyo maana iliyokusudiwa. Usije ukasema hapa iko wapi dalili kwamba bwana mtume hakumswalia, au iko wapi dalili kwamba aliwaambia wengine pia wamswalie. Taban yeye hakumswalia, wala yusalli alaiha, lakini unaweza ukauliza dalili iko wapi dalili ya kwamba hata hao wengine aliwaruhusu wamswalie. Zinakuja hadithi tutaelewana zaidi, lakini dalili kwenye hadithi hii ipo kwenye maneno ya Mtume, sha'nakum biha, hangaikeni naye, huu mzigo wenu, kuzika mtazika wenyewe, kuswalia mtaswalia wenyewe, mimi simo. Hadithi ya pili katika hili, an Jabir ibn Samura qal, ni hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu amesema, marida rajulun, kuna bwana mmoja aliumwa wakati wa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, fasiha alayhi, akapigiwa mayowe, ay fasaha alayhi ahluhu ala annahu qad mat, baadhi ya watu wake wakapiga kelele wakiashiria kwamba ameshakufa. Hajafa, lakini yale maradhi jinsi yalivyomtaiti, watu wakapiga ukunga, wanasema. Fajaa jaruhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jirani wa huyu mgonjwa akaenda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqala, akasema kumwambia Mtume, innahu qad mat, ewe Mtume, yule bwana fulani ameshakufa. Yeye aliposikia tule ukunga, kwenye baadhi ya jamii hii inakuwa ndio ishara kwamba kuna msiba, kuna ukelele huo unapigwa, yani nyumba kumi, kulia, kushoto, mbele, nyuma, huo ukelele unafika kama vile tangazo kwamba jamani, hapa kuna msiba. Kuna baadhi ya jamii hizi ndio taarifa zao. Kwa hiyo watu wanaposikia tu huo ukunga wanajua kama nyumba ile ilikuwa na mgonjwa, basi itakuwa yule mgonjwa kashaondoka. Kwa hiyo huyu jirani inaonekana aliposikia ule ukunga akahisi kwamba yule bwana hatunaye tena, moja kwa moja akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, innahu qad mata, yule bwana tayari hatunaye. Qal, bwana Mtume akasema, wama yudrika, umejuaje? Qala ana raaituhu, akasema mimi nimemuona. Lakini dhahiri yake inaonekana huyu alimuona akiwa bado hajafa, alimuona akiwa taabani, sawa sawa, kwamba mimi nilimuona akiwa mahututi. Sasa nikiunganisha na ule ukunga na hisi itakuwa wa kwake ule.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam innahu lam yamut, hajafa huyu bwana, huyu bwana hajafa. Nabiyu yuha ilayhi. Qala farajaa, jirani huyu akarudi. Fasiha alayhi, pakapigwa ukunga mwingine. Faqalat imraatuhu, sasa huu ukunga huu ulikuwa ni wa kweli, sasa wa pili Faqalat imraatuhu, mkewe huyo bwana huyo aliyekuwa mgonjwa akasema kumwambia yule jirani aliyekwenda kwa mtume kwa mara ya kwanza, intaliq ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa akhbirhu, nenda kwa mtume kampe taarifa sasa kwamba huyu bwana hatunaye. Faqala ar-rajulu, yule bwana akasema, Allahumma al'anhu, jirani huyo, Allahumma al'anhu, ewe Allah mlani. Alaniwe nani? Huyu aliyekufa. Hiyo iko humu ndani. Allahumma al'anhu, ewe Allah mlani. Kwa nini kamwombea laana? Wanasema dhahiri yake ni kwamba huyu mkewe alipoleta taarifa ya msiba alimweleza pia kwamba kajiua kwa namna ambayo si sahihi, kwa sababu huyu bwana alijiua. Kwa inaonekana alisimuliwa huyu jirani kwamba peleka taarifa kwa mtume na huyu bwana kafa kwa namna moja mbili tatu. Cha haraka kilichomjia mdomoni, Allahumma la'anhu, ewe Allah mlani. Kwa nini amejiua? Qala thumma intalaqa ar-rajulu, kisha yule bwana akaenda huko palipo na maiti ili akahakiki. Faraahu qad nahara nafsahu bimishqasin, akaona amejichinja kwa mkuki, labda amejiwekea hapa akajikandamiza. Inawezekana maradhi yamemzidia, akaona wacha niwapumzishe wanaoniuguza. Wakati kujiua ni dhambi nyingine nzito zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo akaenda akamuona mgonjwa amejiua, bimishqasin, yani bisahmin, kwa mkuki. Fantalaqa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa baada ya kujithibitishia, maana si aliulizwa na mtume mara ya kwanza, umejuaje? Nimemuona, akaambiwa hajafa. Sasa hii mara ya pili aliposikia ukunga akasema hapana, nikiulizwa swali lile lile alafu nikikosea itakuwa umbea sasa huu, ngoja nikahakiki. Baada ya kuhakiki akaenda kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa akhbarahu annahu mat, akamueleza kwamba yule bwana sasa amekufa kweli. Bwana mtume akamuuliza swali lile lile, faqala wama yudrik au ma yudrik, umejuaje? Qala raaituhu yanharu nafsahu bimishqasin ma'ahu, nimemuona akijikita mkuki aliyokuwa nao. Qala, bwana mtume akamwambia anta raaitahu, umemuona? Umemuona kabisa? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala idhan la usalli alayhi, kama huyu amejiua mimi simswalii. Kwa hiyo bwana mtume akasusa kumswalia. Bado mpaka sasa tunatafuta ushahidi hao wengine ambao shekhe ameeleza kwamba wanatakiwa wamswalie, dalili iliyo wazi iko wapi? Msiwe na haraka jamani. Mpaka sasa dhahiri ya hii hadithi inaonekana bwana mtume amekataa kumswalia. Kwa nini? Hajasema huyu ni kafiri, la, amesema idhan la usalli alayhi, mimi kama mimi simswalii. Na kama ingekuwa ni kafiri kwa hiki alichokifanya, ingesema la tusallu alayhi, jamani huyu msimswalie, si katika sisi. Pamoja na kuwa kujiua ni kabira min kabairi adh-dhunub. Qala hadha hadithun hasan. Al-Imam at-Tirmidhi katika wapokezi wa hadithi hii anatuwekea faida, anasema hadha hadithun hasan, hadithi hii ni hasan, bimaana hadithi nzuri inayofaa kutumika kama hoja. Waqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hadha, na wasomi wamekhtalifiana kwenye jambo hili. Faqala ba'dhum, baadhi ya wasomi wakasema yusalla ala kulli man salla lilqibla, ataswaliwa yoyote atakayekufa ile hali alikuwa anaswali kuelekea huko tunakoelekea sisi tukiswali. Man salla lilqibla maanahu muslim, Yusalla ala kulli man salla lilqibla, ay yusalla ala kulli muslim, kila muislamu ana haki ya kuswaliwa. Wa ala qatili nafs, na anaswaliwa vile vile yule ambaye atajiua, aliyeua nafsi. Qala wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri wa Ishaq, na hii ni kauli ya Sufyan Ibn Sa'id ni Thauri, na ni kauli ya mwanachuoni Ishaq. Naona mnamwilika vya kwenu tu. Mashaallah. Waqala Ahmad, na amesema al-Imamu Ahmad, la yusalli al-imamu ala qatili an-nafsi, imamu hatamswalia yule aliyejiua, wa yusalli alayhi ghairu al-imami, na ataswaliwa na asiyekuwa imamu. Imamu hapa si imamu wa swala. Imamu manake ni kiongozi wa Waislamu, na katika mambo anayosimamia kiongozi wa Waislamu ni pamoja na kuwaswalisha. Kwa hiyo huyo kiongozi asusie hiyo swala ya maiti, wengine wataswalia. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Ikhtiyarat, amesema Sheikh al-Islam, waman imtana'a min as-salati ala ahadihim, na yoyote atakayeacha kumswalia mmoja wao katika hao waliofanya maasi, yani anamaanisha alqatila, kaacha kumswalia muuaji aliyejiua yeye mwenyewe, walghal, na aliyechukua mali katika mali ya ngawira kabla ya kugawanywa, walmadina, na mwenye madeni, alladhi laysa lahu wafa, ambaye hana cha kulipa au hana wa kumlipia. Kwa hiyo anasema waman imtanaa min as-salati ala ahadihim, atakayeacha kuwaswalia mmoja katika hawa, zajran liamthalihi, kwa kuwakemea wengine mfano wake katika wale waliokuwa wanafanya maasi ya mfano wa haya, an mithli fi'lihi, ili wakome kufanya kama alivyokuwa anafanya huyo aliyekufa, kana hasanan, atakuwa amefanya vizuri. Atakayeacha kumswalia aliyekuwa na maovu mfano wa haya kwa ajili ya kemeo, kuwakemea wanaofanya mfano wa matendo hayo, itakuwa ni vyema. Qala walau imtanaa fi dhahiri, lakini lau atajizuia kwa dhahiri, bimaana asimswalie. Wadaa lahu fil batini, lakini kwa siri akamwombea, ewe Allah msamehe, mfanyie sahali. Liyajmaa baina almaslahatayn, ili akusanye baina ya maslahi mawili, maslahi ya kuwafunza watu na kuwakemea, na maslahi ya kumwombea huyu maiti. Na maana hata mswalia ili wengine wapate somo, lakini katika siri yake atamwombea. Kwa hiyo walio hai watapata funzo na huyu aliyekufa vile vile atapata dua. Qala, anasema kana aula min tafwiti ihdahuma, hii itakuwa ni bora kuyafanya yote mawili kuliko kulipoteza moja ukabaki na moja. Kwa hiyo haya maneno ya wanachuoni yanaelekea kule tulikoanzia kwamba hawa wanaswaliwa, ila tu kiongozi ndiye ambaye anatakiwa aache kuwaswalia. Twende kwenye hadithi ya tatu ambayo itaweka bayana zaidi. قال عن زيد بن خالد في حديث امتناع النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الصلاة على الغال. حديث inayosimuliwa na Zaid ibn Khalid kwenye tukio la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuacha kumswalia yule aliyechomoa katika mali ya ngawira kabla ya mgao, wa qawlihi li ashabihi, na maneno ya Mtume kuwaambia masahib zake au masahaba zake, sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Inna sahibakum ghalla fi sabilillah, mimi simswalii kwa sababu huyu mwenzenu ameiba katika mali ya ngawira tukiwa katika njia ya Allah. Kwa hiyo hadithi hii huenda ikafunga kazi na ikawa imeweka bayana zaidi kile ambacho shekhe amekieleza kwamba muovu mwenye maasiya, mfano kuacha sala pamoja na kukiri uwajibu wake, kuzini pamoja na kukiri uharamu wake, kulewa pamoja na kukiri uharamu wa pembo wa tembo, yule ambaye atayafanya haya katika Waislamu ana haki ya kuswaliwa, ila tu kiongozi inapendeza zaidi asimswalie ili iwe kemeo kwa wengine. Alkhamis, mtu wa tano katika wale ambao ni sheria kuwaswalia, almadinu alladhi lam yatruk min almali ma yaqdi bihi dainahu, ni anayedaiwa, ni mdaiwa Ambaye hajaacha kiasi cha mali ambacho kinaweza kukidhi madeni anayodaiwa, fa innahu yusalla alayhi, huyu anaswaliwa. Mwenye madeni, madeni ambayo ni makubwa kuliko mali aliyoiacha, huyu anaswaliwa. Wa inma taraka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-salata alayhi fi awwal al-amri. Naam, zipo dalili kwamba bwana mtume hakuwa anawaswalia wenye madeni, lakini hili lilikuwa hapo mwanzo mwanzo, baadaye naye pia alibadilisha msimamo akawa anawaswalia. Wa fihi hadith, na katika masala haya kuna hadithi kadhaa. Ya kwanza, an Salama ibn al-Akwa, kutoka kwa Salama mwana wa Akwa, qal, amesema kunna julusan inda an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulikuwa tumeketi na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, idh utiya bijanaza, mara pakaletwa maiti, faqalu, wale waliokuja na msiba wakamwambia mtume, salli alaiha, tunaomba utuswalishe. Qal au faqal, bwana mtume akasema, hal alayhi dainun, huyu maiti jamani anadaiwa? Qalu la, wakasema hapana, hadaiwi. Qala fahal taraka shay'an, kuna chochote alichoacha? Qalu la, wakasema hapana. Fasalla alayhi, bwana mtume akamswalia. Thumma utiya bi janazatin ukhra, baadaye pakaletwa maiti mwingine. Faqalu, wakamwambia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah salli alaiha, ewe mtume wa Allah mswalie huyu maiti. Qala, bwana mtume akasema, hal alayhi dainun, je anadaiwa? Qila na'am, pakajibiwa kwamba ndiyo anadaiwa. Qala fahal taraka shay'an, je ameacha chochote? Qalu thalathata dananir, wakasema alichoacha ni dinari tatu tu. Qala faqala bi asabi'ihi thalatha kayatin, bwana mtume akaashiria kwa vidole vyake kwamba ni mioto mitano, miunguzo mitatu, mioto mitatu au miunguzo mitatu. Alkai ni ule mchomo ambao unachomwa kwa kitu cha moto. Ina maana huyu ameacha deni, lakini ameacha mali ya kulipa hilo deni. Fasalla alaiha, bwana mtume akamswalia. Thumma utiya bi thalitha, pakaletwa jeneza la tatu. Faqalu, wakasema waliokuja na msiba, salli alaiha, ewe mtume mswalie. Qala hal taraka shay'an, bwana mtume akasema ameacha chochote? Qalu la, hajaacha kitu huyu. Qala hal alayhi daynun, je anadaiwa? Qalu thalathata dananir, anadaiwa dinari tatu. Qala sallu ala sahibikum, bwana mtume akasema mswalieni mwenzenu. Qala rajulun min al-ansari yuqalu lahu Abu Qatada, kuna bwana mmoja wa Kiansar anaitwa Abu Qatada katika masahaba, akasema salli alayhi ya Rasul Allah wa alayya dainuhu, ewe mtume wa Allah mswalie, mimi nitalipa hilo deni lake. Qala fasalla alayhi, bwana mtume akamswalia. Kwa hiyo hapa tunaona asli mwanzo bwana mtume alikuwa hamswalii yule mwenye deni na hajaacha kitu cha kulipa hilo deni na wala hajapata mdhamini wa kumlipia hilo deni, kwa sababu deni si lazima lilipwe na ndugu. Deni yoyote anaweza akakulipia. Kama umefariki umeacha mali, mali yako itatumika kulipa madeni yako. Hujaacha mali yoyote, atakayeamua kujitolea kukusaidia katika hili, awe ndugu yako au mtubaki, basi atakapokulipia deni hilo linakuwa limesha kuondokea. Hadithi ya tatu, an Nabi Qatada radhiyallahu anhu nahwu alqissati athalitha fi hadithi Salamata ibn al-Akwa waruwiya alladhi qablahu wa fihi. Hadithi ya tatu ni simulizi ya Abu Qatada, inafanana na hadithi ya pili, lakini katika yale yaliyokuja ya ziada kwenye riwaya hii, araita in qadaitu anhu wa tusalli alayhi, Abu Qatada akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, je, nikimlipia deni, nikibeba hiyo dhima utamswalia?
Qala in qadaita anhu bilwafa'i sallaitu alayhi, kama utamlipia kwa kulimaliza hilo deni hivi sasa nitamswalia. Qala fadhahaba Abu Qatada faqada anhu, Abu Qatada akaenda akalipa lile deni. Faqala, Bwana Mtume akasema, awafaita ma alayhi, umemlipia kile alichokuwa anadaiwa? Qala na'am, Abu Qatada akasema ndiyo. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasalla alayhi, Bwana Mtume akaagiza maiti aletwe akamswalia. Kwa hiyo mpaka hapa hizi dalili zinaonyesha kwamba mwanzo Bwana Mtume hakuwa anamswalia mwenye deni na hakuna cha kulipa deni analodaiwa. Na hii huenda ilikuwa kwa ajili ya kukemea kwamba jamani, muwe na tahadhari na madeni, sababu swala ya Mtume kumswalia maiti ni katika swala muhimu sana sana. Yani Mtume wakati wake ilikuwa ni muhimu sana swala yake ya kumswalia maiti. Watu walikuwa wanaitafuta kwa tunu, kwa hamu. Kwa hiyo Mtume akisusa hii kidogo inaleta tafrani. Kwa nini kakataa? Kwa sababu fulani amekufa anadaiwa. Kwa hiyo wenye madeni kidogo wanapata taharuki kulipa madeni yao, na watu wanapata uoga wa kukopa. Kwa nini? Ebana, nikifa na deni Mtume hata niswalia. Wapo ambao walikuwa hai walitamani kufa walipomsikia Bwana Mtume anamuombea dua maiti fulani. Mmoja akasema, natamani mimi ningekuwa huyo maiti, jinsi dua ya Mtume ilivyokuwa nzuri. Hadithi ya tatu, an Jabir radhiyallahu anhu nahwaha wa zada fi akhirih, ni hadithi ya Jabir mfano wa hizi zilizotangulia, lakini kuna ziada ambayo inakuja kubadilisha hukumu sasa. Falamma fataha Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah alipomfungulia miji mtumewe Muhammad alayhi salatu wassalam, khairi zikawa zinaingia, mali inapatikana. Qala, akasema, ana aula min kulli mu'minin, ana aula bikulli mu'minin min nafsihi, mimi nina haki zaidi kwa kila mu'min kuliko nafsi yake. Waman taraka dainan, kisha akasema katika maana ya haki hii, yoyote ambaye ataacha deni, fa alayya qada'uhu, mimi nitalipa hilo deni. Ina maana sasa kama mapigo ndiyo haya, mwenye deni ataulizia tu anadaiwa shingapi, kiasi fulani, Baitul Mali italipa, Bwana Mtume atamsalia. Qala waman taraka malan, na yule ambaye ataacha mali, hadaiwi, ameacha mali, faliwarathatihi, hiyo mali mimi simo, warithi wake ndio ambao watachukua. Hadithi ya nne, an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, kana yuta birrajuli almayit alayhi ad-dain, alikuwa analetewa maiti ambaye anadaiwa ili amswalie. Fayasalu, akawa anauliza, hal taraka lidainihi min qada, je, deni analodaiwa ameacha cha kulipa? Fa in hadatha annahu taraka wafaan salla alayhi, ikitokea kwamba kweli ameacha kitu ambacho kitatumika kulipa lile deni anamswalia, wa illa fala, kama hakuna hamswalii. Qala sallu ala sahibikum, na anasema kuambia wenye msiba mswalieni mtu wenu. Falamma fataha Allahu alayhi alfutuh, Allah alipomfungulia miji Khaibari na miji mingine, Waislamu kidogo wakaanza kubadilisha mpaka diet, wengine wakaanza kutoka toka vitambi, mashavushavu yakaanza kupatikana. Falamma fataha Allahu alayhi alfutuh, Allah alipomfungulia miji na khairi zikapatikana, qala, alisema hivi, ana aula bilmu'minina min anfusihim fi dunya wal akhirah, mimi ni aula kwa waumini kuliko nafsi zao, na haki zaidi juu yao kuliko haki ya mmoja wao juu ya nafsi yake. Na ili haya maneno mielewe, yana mnasaba na kile kilichomtokea Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alipokwenda kwa Mtume akamwambia, nakupenda kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Bwana Mtume akamwambia bado hayo mahaba hayajakamilika. Akasema basi nakupenda kuliko chochote hata nafsi yangu, yani nakupenda wewe kuliko ninavyopenda nafsi yangu. Akamwambia alana ya Umar, hivi sasa imekaa sawa sawa. Annabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Bwana Mtume ana haki kwa waumini kuliko haki za waumini juu ya nafsi zao. Yani wanatakiwa wampende zaidi Mtume kuliko anavyojipenda Wao. Lakini pia mtume ana haki juu yao, anaweza akafanya lolote sawa sawa kwa wao. Kwa hiyo katika yale ambayo ameyabeba kwenye haki hiyo ni pamoja na kuwalipia madeni yao. Kwa hiyo hadithi hii iko wazi katika mabadiliko haya kwamba baadaye bwana mtume alikuwa anawaswalia. Qala faman tuwfiya, hivyo basi yoyote ambaye atafariki, ni kama vile anaeleza sasa maana ya hii aya au katika maana za hii aya. Faman tuwfiya wa alayhi dainun, yoyote atakayefariki akiwa anadaiwa, walam yatruk wafaan, na hajaacha cha kulipa hilo deni, fa alayya qada'uhu, mimi nitamlipia hilo deni. Wa man taraka malan, na yule ambaye ataacha mali, faliwarathatihi, basi mali hiyo ni ya warithi wake. Kwa hiyo hiki cha mwisho alichokifanya mtume ndicho ambacho nasi tunaendelea nacho, kwa maana aliacha deni, sawaan ameacha cha kulipia tutamswalia, au hajaacha cha kulipia vile vile tutamswalia, ile itakuwa ni dhima kwa hawa waliobaki wamlipie deni lake hilo kwa kumtakia kheri. Asadisu. Kuna kipengele hapa si vyema tukakiacha. Waqala Abu Bishr Yunus ibn Habib rawi Musnad at-Tayalisi aqiba al-hadith. Mmekiona hicho kipengele? Amesema Abu Bishr Yunus ibn Habib ambaye anapokea Musnad at-Tayalisi baada ya hii hadithi, anasema sami'tu Abal Walid, ta'liqi yake baada ya hii hadithi, sami'tu Abal Walid yani at-Tayalisi, nimemsikia al-Imam at-Tayalisi yaqulu, anasema bidha nasakha tilka al-hadith allati ja'at ala alladhi alayhi ad-dayn, kwa hili zimefutwa zile hadithi zilizokuja kwa bwana mtume aliacha kumswalia mwenye deni. Kwa hili la mwisho alilokuwa analifanya kwamba anaacha deni mimi nitalipa, limekuja kufuta hata kile alichokuwa anakifanya kwa kuacha kumswalia mwenye deni na hajaacha cha kulipa deni lake. Asadisu, mtu wa sita, man dufina qabla an yusalla alayhi, katika wale ambao ni sheria kuwaswalia, man dufina qabla an yusalla alayhi ni yule aliyezikwa kabla hajaswaliwa, amezikwa kabla hajaswaliwa, ni sheria kumswalia. Tunamswalia wapi huyu na ashazikwa? Tunamfukua ha? Huko huko waliko tunamfata, tunakwenda kumpiga takbira zake nne. Au salla alayhi ba'dhum duna al-ba'd, au ameswaliwa lakini baadhi wengine hawajamswalia, fayusalluna alayhi fi qabrihi, hawa ambao hawajamswalia wana khiari ya kwenda kumswalia wapi? Kwenye kaburi lake huko huko. Ala an yakuna al-imamu, lakini kwa sharti imamu awe fi surati thaniya, katika hii swala ya pili, katika sura ya pili, kwa maana swala ya pili, mimman lam yakun salla alayhi, awe katika wale ambao hawajamswalia swala ya kwanza. Hawa waliomswalia swala ya kwanza wanaweza wakawa maamuma kwenye hiyo swala ya pili, Lakini imamu anatakiwa asiwe katika wale ambao washaswali swala ya kwanza, awe ndo anaanza. Qala wa fi dhalika hadith, na kwenye hili kuna hadithi. Al-awwal, ya kwanza, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie, amesema mata rajulun, kuna bwana mmoja alifariki katika masahaba. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaudu, na bwana mtume alikuwa na kawaida ya kumtembelea huyu bwana wakati alipokuwa mgonjwa. Fadafanuhu billayli, watu wakamzika usiku. Falamma asbaha, palipopambazuka, a'lamuhu, wakampa taarifa kwamba jana tulipata msiba tukamzika usiku yule bwana fulani. Faqal, bwana mtume akasema, ma mana'akum an tu'limuni, nini kimewazuia msinijuze muda huo? Faqalu kana al-lailu, wakasema ulikuwa ni usiku ya Rasulullah, wa kanat adh-dhulma, na kulikuwa na giza. Fakarihna an nashuqa alayka, tukapata uzito kukutia wewe kwenye uzito, kwamba tukwambie tena usiku giza hili nini na nini, hatukutaka kukuchosha, tulitaka upumzike.
Faata qabrahu fasalla alayhi, wakaenda kaburini au bwana mtume akaenda kaburini akamswalia. Qala faammana, akatuswalisha, fasalla bina imama wasaffana khalfahu, akatupanga safu nyuma yake huko. Qala wa ana fihim, msimuliaji anasema na mimi pia nilikuwemo. Wakabbara katika hiyo swala, wakabbara arbaa, na bwana mtume akapiga takbira nne kama ilivyo swala ya maiti tulivyozoea. Kwa hiyo hapa yote ambayo shekhe kaeleza kwenye kipengele namba 6, swala imerudiwa, imeswaliwa makaburini, na aliyeswalisha swala ya pili hakushiriki katika swala ya kwanza, lakini maamuma wapo ambao walishiriki katika wale waliokuwepo kwenye swala ya kwanza. Athani, hadithi ya pili, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ni hadithi Abu Hurairah anna imra'atan sawdaa kanat taqumu almasjid, wa fi riwaya taltaqitu alkhiraqa wal'idana min almasjid. Palikuwa na mwanamke mmoja mweusi, ndio almaarufu yake, imra'atan sauda, mwanamke mweusi. Kanat taqumu almasjid, alikuwa anafagia msikiti, anafanyia usafi msikiti. Katika riwaya taltaqitu alkhiraqa wal'idana min almasjid, alikuwa anaokota vitambara vitambara na vijimitimiti vijitijiti vile msikitini, ndiyo maana ya anasafisha. Famatat, huyu mwanamama akafariki. Fafaqadaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akupewa taarifa, ukapita muda akawa hamuoni. Fasala anha baada ayyam, baada ya masiku kadhaa akawauliza watu, jamani, yule mwanamama alikuwa anakuja hapa mara nyingine anafanya usafi, yuko wapi yule? Kwa hiyo hapa tunapata faida kwamba mwanamke pia anaweza akafanya usafi msikitini, lakini si katika mazingira ambayo yanamchanganya na wanaume. Labda wanaume hawapo msikitini, kama ni saa 3 saa ngapi, anaweza akaja akafanya msikiti, kufagia msikiti kama deki kama kitu gani, alafu akatoka. Kwa hiyo mwanamama amekosekana muda, bwana mtume hana taarifa, kumbe maskini alishafariki. Faqila lahu innaha matat, akaambiwa mtume wa Allah, ala, huyu mama alishakufa. Faqala halla kuntum adhantumuni, kwa nini sasa hamjanipa taarifa? Qalu, wakasema katika kujitetea, matat min al-laili, huyu mama alikufa usiku, wadufinat, akazikwa usiku huo huo. Wakarihna an nuqidhaka, na sisi hatukupenda tukuamshe. Qala, anasema mpokeaji wa hadithi, fakaannahum sagharu amraha, yani walichukulia kwamba mwanamama wa kawaida tu, mtume wa nini tena, msiba wenyewe msiba mdogo tu, kafa mwanamke alafu mweusi, ya nini tumsumbue bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, bwana mtume akasema, dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi lake. Fadulluhu au fadalluhu, akamuonyesha. Faata qabraha fasalla alaiha, akaenda kaburini akamswalia. Thumma qala, kisha akasema, qala Thabitun, amesema Thabit, ahadu ruwati alhadithi, ni mmoja katika wapokezi wa hadithi huyo. Inda dhaka au fi hadithin akhar, wakati huo bwana mtume alipomswalia, au inawezekana imekuja katika hadithi nyingine, mnasaba mwingine, sio huu Inawezekana bwana mtume kasema haya wakati huu au wakati mwingine. Inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, hakika haya makaburi yamejaa giza kwa wakazi wake. Wa inna Allah azza wa jalla munawwiruha lahum bisalati, na hakika Allah azza wa jalla huyatia nuru haya makaburi, ikiwemo vile vile kupitia swala yangu ninayowaswalia maiti, akieleza kwamba swala yangu jamani ni muhimu, msidharau. Inapotokea mtu amekufa basi nipeni taarifa kama kuna uwezekano nitamswalia, kwa kuwa swala yangu ninayomswalia maiti ni muhimu sana. Taib, hii riwaya imeeleza hapa kuwa aliyekufa ni mwanamama Ziko riwaya nyingine zinaeleza kuwa ni mwanamme. Sasa anasema wa innama athartu siyaq almadhkura lianna riwayata au lianna rawiyahu lam yataraddad fi anna almayyita imra'a. Sheikh anasema nimekhitari hii riwaya hii sababu mpokeaji hajataraddad kwamba maiti alikuwa mwanamke.
Bainama taraddada arrawi inda al-akharina fi kaunihi imra'atan au rajula, lakini kwenye riwaya nyingine mpokeaji ametaraddad kwamba maiti inawezekana alikuwa mwanamke au mwanamume. Simulizi ndio hii, lakini kuna mashaka kwamba je, huyo maiti alikuwa wa kike wa kiume. Qala washakku fihi min Thabit au min Abi Rafi', na hii shaka inatoka kwa Thabit au kwa Abu Rafi' kama jazama bihi al-Hafidh Ibn Hajar, kama alivyolieleza hilo na kukata shauri Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Qala watarajjaha indana annahu imra'a min wujuh, lakini kauli iliyopata nguvu kwetu sisi, anasema Sheikh al-Albani, kwamba aliyekufa ni mwanamke. Kauli hii ndiyo kauli iliyopata nguvu na imepata nguvu kwa sababu kadhaa. Al-awwal, sababu ya kwanza, anna al-yaqina muqaddamun ala shak, kitu ambacho unayaqini nacho kinatangulizwa kuliko kile ambacho una wasiwasi nacho. Kwa hiyo hapa chenye uhakika ni kwamba alikuwa mwanamke. Kuwa mwanamme kuna mashaka, inawezekana pia alikuwa mwanamme. Kwa hiyo tunatanguliza kile ambacho kina uhakika, na hii ni kanuni muhimu sana. Al-yaqinu muqaddamun ala shak au al-yaqinu la yazulu bishak. Athani, sababu ya pili, anna fi riwayatin lilbukhari bilafdhi, imekuja katika riwaya ya Imam al-Bukhari kwa lafdhi hii, anna imra'atan au rajulan kanat taqumu almasjida wala arahu illa imra'a. Msimuliaji anasema kulikuwa na mwanamke au mwanamme alikuwa anafagia msikiti, lakini mimi ninavyoona alikuwa ni mwanamke. Mpokeaji anasema faqad tarajaha inda rawi annahu imra'a, kwa hiyo mpokeaji mwenyewe amepata nguvu kwamba alikuwa ni mwanamke. Athalith, sababu ya tatu ama hoja ya tatu iliyopelekea tuamini kwamba mfagiaji msikiti alikuwa mwanamke, anna alhaditha warada min tariqin ukhra an Abi Huraira lam yashukka rawi fiha. Hadithi hii imepokelewa kwa njia nyingine kutoka kwa Abu Huraira, njia ambayo mpokeaji hana mashaka, wa lafdhuha, na lafdhi yake. Faqada an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam imra'atan sauda kanat taltaqitu al-khiraqa wal-'idana min al-masjidi. Bwana Mtume alimkosa mwanamke mweusi ambaye alikuwa anasafisha msikiti. Faqala, akasema, aina fulana, yuko wapi mwanamama fulani? Qalu, masahaba akasema, matat, huyo mama ameshakufa. Kwa hiyo pamoja na kuwa kuna taraddud kwamba je, mwenye kisa hiki ni mwanamke au mwanamme, lakini kauli yenye nguvu ni kuwa alikuwa mwanamke. Hadithi ya tatu, tuko kwenye masala yale yale kwamba atakayezikwa kabla ya kuswaliwa ataswaliwa makaburini, au aliyeswaliwa na baadhi wale ambao hawajamswalia wanaweza kumswalia makaburini. Hadithi ya tatu, an Yazida ibn Thabit wa kana akbara min Zaid, ni hadithi ya Yazid ibn Thabit ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko Zaid ibn Thabit. Qala, amesema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam dhata yawmin, kuna siku tulitoka na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Falamma warada al-baqi'a, alipofika Baqi'. Baqi' ni eneo la makaburi pale al-Madinatu an-Nabawiyya. Fa idha huwa biqabrin jadidin, akaona kaburi jipya. Fasala anhu, akaulizia hapa jamani kazi kwa nani? Faqalu, akamwambia fulana, ni mwanamama fulani, maulatu bani fulan, ambaye alikuwa kijakazi wa kabila fulani. Qala fa'arafaha, alipoelezewa bwana mtume akamkumbuka na akamjua yule mwanamama. Waqala, akasema ala adhantumuni biha, kwa nini hamjanitaarifu alipofariki? Qalu, akasema matat dhuhra, alifariki mchana huyu. Wa kunta qaila, wa kunta naiman qailula, na ulikuwa umelala usingizi wa mchana, qailula swaiman, alafu umefunga. Fakarihna an nuudhiyaka, tukachukia tusikuudhi, maana ndio hivyo jua kali, mtu unaswaumu, kaona tukuache sisi tupambane. Qala fala tafalu, bwana mtume akamwambia msifanye. La a'rifanna ma mata minkum mayitun ma kuntu baina adhhurikum illa adhantumuni bi, asifi anayekufa na mimi niko na nyinyi isipokuwa mnatakiwa mnitaarifu. Fa inna salati alayhi rahma, hakika swala yangu nitakayomswalia kwake yeye itakuwa ni rahma. Qala thumma ata alqabra, kisha Akaenda kaburini. Qala fasafafna khalfahu fakabbara alayhi arba'a, tukasimama safu nyuma yake, akapiga takbira nne kwa ajili ya kumswalia maiti. Naona itaa iliyopo hapa pia imeshakufa, kwa hiyo itabaki hadithi moja nilikuwa nataka niimalizie, lakini inatosha eh?
Malizia naye. Malizia naye.
Tumalizie na hii eh? Na wewe utamalizia na nini hapa?
Mimi nitapokea
Au utachukua hii? Inawezekana ikitazama chini ina mwanga zaidi. Si unaona? Au rudishie. Rabi'an, hadithi ya nne ambayo tunahitimishia, an baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa baadhi ya masahaba wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaudu marda masakin almuslimin wa du'afaihim, alikuwa anawatembelea wale wagonjwa ambao ni maskini katika Waislamu na madhaifu. Yani hata wenye uwezo walikuwa anawatembelea, lakini hili limeelezwa kuonyesha kwamba bwana mtume alikuwa anawajali hata wale ambao hawana kitu, watu ambao wamesahaulika leo eh? Kuna mtu akiumwa mashallah hospitali patajaa, lakini kuna mwingine akiumwa atatamani apate hata mtu mmoja kumtembelea kwa siku, lakini hampati. Na inawezekana watu wanamjua kabisa, lakini mtu anajiuliza, nivunje shughuli zangu kwa lipi? Kwa mgonjwa yule nikienda pale tena atanipiga mzinga. Lakini kuna mgonjwa unahisi ukienda, kuna watu wana roho ngumu yani. Mtu aenda kumtembelea mgonjwa anampiga mzinga hapo hapo. Kuna bwana mmoja alikuwa ananisimulia, asema tulikwenda kumtembelea mgonjwa bana, ni mtu ana senti zake. Sasa tuko na bwana mmoja, ilikuwa Januari hiyo. Basi tumemjulia hali bana, unaendeleaje hivi na hivi, pole sana, ndio mambo tena kadari. E bana, sasa sikia, najua wewe waumwa, lakini najua pia una hela, na najua tangu uanze kuumwa hela zako hazijaisha, bado unazo. Sawa sawa, kweli waumwa, kwa hiyo usinichukulie vibaya, mimi nina shida, nahitajia 300,000 tu. Kweli waumwa, lakini hela unazo, kwa hiyo naomba unisaidie. Basi yule bwana akainua mtu akampa 500,000. Akamwambia hizi tatu utatumia na nyingine mbili utakaa nazo akiba. Sijui alikuwa Muislamu au hakuwa Muislamu. Kwa hiyo nashindwa kumwombea kwamba Allah amjaze kheri. Inawezekana alishakufa alafu sio Muislamu. Hajanieleza alikuwa ni mtu wa dini gani. Lakini haya yapo. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anawatembelea wagonjwa hata wale wasiojiweza. Na jamani, hebu sunna hii kidogo tuikumbuke. Mara nyingine ukipata muda nenda hata hospitali kawajulie watu hali. Kuna watu wana hamu hata ya kuulizwa waendeleaje. Yaani kuna mtu yupo hospitali hana ndugu, hana rafiki, na wengine tena ni Waislamu. Ndio maana katika sehemu ambazo watu huchota watu wakawatia katika dini zao ni pamoja na mahospitali. Maana mtu anaumwa, dini yenyewe haijui, wamekuja watu wa dini tofauti, wanamhudumia, dawa wanamlipia, wanamletea matunda, kapona huyu. Hawakataaje kwa mfano? Hawamlazimishi, lakini kapona kwenye mikono yao, hawakataaje? Kama imani legelege, ataona hii ndio dini, hawa ndio watu. Kwa hiyo anachotwa. Kwa hiyo nasi tukifanya sunna hii, wapo watakaoathirika katika wale ambao si Waislamu. Nenda tu muulize mgonjwa unaendeleaje? Si jambo, pole, utapona, vumilia. Basi yeye kwake inakuwa ni faraja. Lakini mgonjwa ya muuma, ana mwenzake hapa jirani, mara kaingia huyu, mara kaingia huyu, yeye hakuna hata anayemuuliza hali. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa anawatembelea wagonjwa, wayatba'u janaizahum, na wakishakufa anasindikiza pia maiti zao. Wala yusalli alaihim ghairuhu, na hakuna mwingine anayewaswalia tofauti na yeye, kwa maana yeye ndiye anayekuwa imamu. Wa anna imra'atan miskinatan min ahli alawali, na kulikuwa na mwanamama mmoja maskini katika watu wa Kikatiti. Min ahli alawali, katika watu wa Kikatiti. Mnajua kwa nini tumeita watu wa Kikatiti? Awali ni jina, ni kamji fulani huko Madina. Tulimuuliza hapa mtu mmoja ambaye alishawahi kuishi Saudia Kwamba kutoka Madina mjini mpaka huko Al-Awali ni kama umbali gani? Akasema ni kama vile Arusha na Kikatiti. Kwa hiyo Al-Awali ndio Kikatiti kwa huko Madina. Wa anna imra'atan miskinatan min ahli al-Awali, mwanamke mmoja katika wakazi wa Awali, tala saqamuha, aliumwa muda mrefu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sala anha man hadaraha min jiraniha, Bwana Mtume akawa anaulizia majirani zake anapokutana nao anaendeleaje. Wa amarahum alla yadfinuha in hadatha biha hadathun fayusalli alaiha, na Bwana Mtume akawaambia ikitokea yule mama kafumba macho, jamani msimswalie mpaka mnitaarifu na mimi nikamswalie. Fatuwfiyat tilka almar'atu laylan wahtamaluha faatau biha ma'a aljanaizi au qala mawdi'a aljanaizi inda masjidi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ile mwanamama akafariki usiku, wakamleta wakamweka pale alipokuwa Mtume anaswalia majeneza upande wa mashariki wa msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala liyusalli alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kama amarahum, ili Bwana Mtume amswalie kama alivyoelekeza kwamba jamani akifa mnitaarifu. Qala fawajaduhu qad nama ba'da salati al-isha, wakakuta Bwana Mtume ameshalala baada ya sala ya Isha. Ilikuwa ni sunna hii, Bwana Mtume hakuwa mtu wa story na vijiwe. Baada ya salati al-isha alikuwa anaingia nyumbani kwake kwa ajili ya kulala au kuongea na familia yake. Qala fakarihu an yuhajjidu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawakupenda kumwamsha Mtume min naumihi, kutoka usingizini. Kwa hiyo fasallu alaiha, wakamswalia wenyewe. Thumma intalaqu biha, wakaenda naye makaburini. Falamma asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala anha man hadarahu min jiraniha, palipo pambazuka Bwana Mtume akawauliza wale waliokuwepo katika majirani wa huyo mama, fa akhbaruhu khabaraha, wakamweleza kwamba yule mama alikufa. Wa annahum karihu an yuhajjidu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam laha, na kweli watu walileta mwili mpaka pale, lakini taarifa ni kwamba Mtume amelala, hawakupenda kumwamsha. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema kuwaambia, walima fa'altum, kwa nini mmefanya hivyo? Si niliwaambia mniambie? Haya, hapajaharibika jambo, intaliqu, nendeni, kwa maana twendeni kaburini. Fantalaqu ma Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta qamu ala qabriha, wakaenda na Mtume mpaka wakasimama kwenye kaburi lake, bimaana hili ndiyo kaburi lake. Qala fasaffu waraa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakasimama safu nyuma ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama yusaffu lisalati ala aljanaza, kama ilivyo kawaida watu wanavyosimama kwa ajili ya swala ya jeneza. Fasalla alaiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akamswalia yule mama. Wakabbara arba'an kama yukabbiru ala aljanaizi, na akapiga takbira nne kama ilivyo katika swala ya maiti. Kwa hiyo hadithi hii ni ushahidi vile vile kwamba kama mtu hujamswalia na unataka kumswalia, unaruhusiwa kwenda kumswalia kaburini kama tayari ameshazikwa, au watu hawajamswalia mtu na amezikwa, basi ni sheria kumswalia huyo mtu, watakwenda kumswalia kule kaburini alikozikwa. Leo hapa tuwe tumefikia tamati. Majlisi ijayo insha Allah taala tutahitimisha na mtu wa saba katika wale ambao ni sheria kuwaswalia. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.